Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin alladhi ja'ala an-nikaha min atyabil halal. Wassalatu wassalam ala sayyidil anam Sayyidina Muhammad ibn Abdullah al-qail an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Nasaha kwa Umma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwa mara nyingine tena leo tumekutana kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu, na leo tunapenda kukuletea mada inayohusu ndoa. Ijue ndoa yako kwa mujibu wa Uislamu. Kwanza kabisa, awali ya yote tutazungumzia umuhimu wa ndoa, halafu baadaye tutazungumzia namna ya kuchagua mchumba, kisha tutazungumzia nguzo na masharti ya ndoa, na kisha baada ya hapo tutazungumzia mambo mengi yanayohusiana na ndoa, matangamano baina ya mke na mume, lakini pia tutazungumzia mambo mbalimbali yanayohusu familia, na tutakuja kuzungumzia pia hukumu za talaka, masala ya eda na mengineyo insha Allah. Lakini kwa leo, kama nilivyotangulia kusema, tutazungumzia umuhimu wa ndoa. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anatuambia ya kuwa ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah anasema, enyi watu, mcheni Mola wenu mlezi ambaye amekuumbeni ninyi kutokana na mtu mmoja. Kupitia mtu huyo Mwenyezi Mungu akamuumba mkewe, kisha akaeneza na kutawanya na kusambaza kupitia watu wawili hao wanamume wengi tu na wanawake wengi. Kisha akasema, mcheni Allah, mcheni Mola wenu mlezi ambaye ninyi mnaombana kupitia yeye, lakini pia uogopeni ukoo, iogopeni familia, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha kuwa ni wenye kukufuatilieni ninyi na kukuchungeni vilivyo. Kupitia aya hii na nyinginezo zenye maana hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza na anatuonesha umuhimu wa ndoa. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hikma zake, katika nidhamu alizoziweka za ulimwengu, ni kwamba watu wanatakiwa wawe wengi, na ili watu wawe wengi duniani inabidi wapatikane kupitia ndoa. Na watu katika dunia hii kuna mengi yanayopatikana kupitia watu, maendeleo mbalimbali yanapatikana kupitia watu, lakini maendeleo hayo au watu hao wanatakiwa wapatikane kupitia ndoa. Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba baba yetu Adam kutokana na udongo, akamuumbia mkewe kupitia ubavu wake, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa khalaqa minha zawjaha. Kisha kupitia baba yetu Adam na mkewe Hawa ndipo wakazaliwa watu, na kupitia kizazi cha baba yetu na mama yetu hawa wawili ndipo walipopatikana watu wengi kupitia ndoa. Na wao taratibu wao kwa mujibu wa sheria walizokuwa wamewekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa wakioana, kaka wa pacha huyo anaenda kumuoa dada wa pacha yule.
na kaka wa pacha yule anakuja kumuoa dada wa pacha huyo. Baba yetu Adam na mkewe walikuwa wakizaa watoto wawili wawili, wa kiume na wa kike, wa kiume na wa kike, kiume na wa kike. Huu ndio utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwawekea. Kila zama zilipokuwa zikiendelea, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akileta sheria nyingine kulingana na mabadiliko ya zama na kulingana na mahitaji ya jamii husika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'ani tena atuambia, wa min
Ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahu alazim. Miongoni mwa alama zinazoonesha na kujulisha uwepo wa Allah, zinazoonesha utukufu na ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni pale alipokuumbieni ninyi wanamume wanawake ambao mnatakiwa ninyi muwaoe wawe wake zenu. Lengo la kuwaumba hao litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu kupitia hao wanawake. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anapenda jamii iwe na utulivu, anapenda wanamume waweze kupata utulivu, na ili utulivu upatikane ni lazima watu waoe, si tu waweze kuopoa vimada waweze kuishi navyo. Hakuna utulivu wa kweli ikiwa hakuna ndoa, hakuna mapenzi ya dhati pasipokuwa na ndoa. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah akajalia baina yenu mapenzi ya dhati na huruma, ili watu waweze kuhurumiana vizuri na waweze kuwa na upendo thabiti, ni lazima ndoa ipatikane katika jamii. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam naye akasisitiza, akachagiza katika maelezo haya Allah subhanahu wa ta'ala, akasema an-nikahu min sunnati, ndoa, kuoa na kuolewa ni katika mwenendo wangu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yeyote atakayekuwa na utaratibu mwingine wa mahusiano kinyume na mwenendo wangu, yani kinyume na ndoa, falaisa minni, basi huyo kafuata utaratibu ambao si katika mafundisho yangu. Bali Mtume alikuwa akiilinda jamii na akiifundisha jamii kwa maneno na kivitendo, na alikuwa akiifuatilia kiasi kwamba siku moja akawa anasema Mtume, ya ma'shara shabab, enyi kundi la vijana, enyi kongamano la mabarobaro, man istataa minkum albaa falyatazawwaj, yeyote anayemudu majukumu ya familia, yeyote anayeweza kumudu kutoa mahitaji kwa mke, falyatazawwaj, basi aoe. Kwa nini? Fa innahu aghaddu lilbasar, Mtume anasema kwani hakika bila ya shaka hiyo ndoa ndiyo nyenzo kuu ya kumfanya yeye afumbie macho vilivyokuwa vya haramu. Wa ahsanu lilfarj, na hiyo ndoa ndiyo nyenzo na njia muhimu ya kumfanya yeye aihifadhi tupu yake. Waman lam yastati', na yeyote ambaye hawezi kumudu gharama za kumhudumia mke, fa alayhi bisawm, basi ajilazimishe kufunga. Fa innahu lahu wija, kwani huko kufunga kutakata matamanio ya nafsi yake. Utaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa anaifahamu, inaonyesha kuwa anaifahamu vizuri jamii, kwamba ili jamii iweze kupata utulivu, iweze kufumba macho, kufumbia macho yaliyokuwa ya haramu, na mtu ili aweze kuilinda vizuri tupu yake, basi ni mawili: iman afunge, iman aoe, au kama hana gharama zile za kuolea, uwezo wa kuweza kutoa mahitaji kwa mke hana, basi ajilazimishe kufunga ili hii funga iwe ni sababu ya kukata matamanio ya nafsi yake. Swali muhimu ambalo kila mmoja anatakiwa ajiulize, hivi ni kweli katika jamii tulionayo sasa hivi wapo watu ambao wanafunga kwa lengo la kukata matamanio ya nafsi zao? Ni sahihi? Na kuna hadithi Mtume anasema as-saumu junna, funga ni kinga, funga ni ngao ya kumzuia mtu kufanya maasi na machafu, ukiwemo uchafu wa zinaa ambao leo umekithiri katika jamii. Yote haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anailinda jamii, anataka kuilinda jamii kutokana na uchafu wa zinaa, uchafu wa zinaa ambao unasababisha maradhi, unasababisha migogoro, unasababisha mambo mbalimbali, unasababisha tabia chafu, yani watu hadhi inashuka na heshima inakosekana katika jamii kupitia uchafu huu wa zinaa. Kwa hivyo yote haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaonesha umuhimu wa ndoa. Kwa haya maelezo machache kupitia Qur'an, aya tulizozisoma na kupitia hadithi chache ambazo tumezinukuu kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zatutosha sisi kuonesha umuhimu wa ndoa katika jamii. Lakini sasa hebu tuiangalie ndoa kabla ya kufungishwa ndoa. Kuna kitu kinachoitwa ikhtiyaru zauja au zauji, kumchagua yule atakayekuwa mkeo, atakayekuwa mlezi wa wanao, au kumchagua mume yule atakayekuwa baba wa watoto wako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutaka watu wawe tu na ndoa ili mradi, bali ni lazima uangalie unaenda kumwoa nani, unaolewa na nani. Kwa upande wa wanaume, Mtume aliwaelekeza kwa kuwaambia, tunkahul mar'a li arba, mwanamke huolewa kwa vigezo vinne. Kigezo cha kwanza lijamaliha, ni uzuri wake. Kigezo cha pili walimaliha, ni uchumi wake. Kigezo cha tatu walihasabiha, cheo chake na saba yake. Lakini kigezo cha nne ambacho ndiyo kigezo kikuu, walidiniha, mwanamke huolewa pia kwa dini yake. Lakini Mtume akasisitiza kwenye hili la mwisho, hili la dini, akasema fadhfar bidhati din taribat yadak, tafuta mafanikio kupitia huyu mwanamke mwenye dini. Ukiwa mke mwenye dini utakuwa umefanikiwa. Kwa nini Mtume kazungumzia dini? Kwa sababu hizi sifa nyingine tatu hizi ni sifa ambazo zinaweza zikaondoka muda wowote. Unaweza ukamuona mwanamke ni mzuri kupita kiasi, lakini kesho na kesho kutwa anaweza akapata dosari kwenye uzuri wake. Je, utamchukia na hatimaye utaamua kuachana naye ama vipi? Waweza ukamuoa mke kwa sababu ana cheo fulani, kesho na kesho kutwa Mwenyezi Mungu anaweza akamnyang'anya cheo kile. Lakini mwanamke atakapokuwa ana dini, na tunapozungumzia dini hatumaanishi kwamba eti mwanamke huyu msahafu mzima upo kichwani kauhifadhi. La, ikiwa msahafu atakuwa kauhifadhi lakini pia anaufanyia kazi, basi fabiha wa ni'ma, itakuwa ni mafanikio makubwa. Lakini aweza kawa anajua aya mbili tatu, sura kadhaa tu ndani ya huo msahafu, lakini akawa ni mtu ambaye Kashikamana na mafundisho ya hiyo Qur'ani kwa kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini na kuacha makatazo yake. Huyu ndiye anayezingatiwa kuwa ana dini. Ama yule ambaye atakuwa ameusoma Uislamu vizuri mno, lakini haufanyii kazi, hayafanyii kazi mafundisho ya Qur'ani wala hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maadili yake mabovu, tabia zake chafu, basi huyu hazingatiwi kuwa ameikamata dini. Manake leo kuna watu wakitaka kuoa anasema mimi natafuta binti ambaye atakuwa kahifadhi Qur'ani. Ni sawa, lakini je, ana maadili? Anaifanyia kazi hiyo Qur'an? Kwa sababu hii Qur'ani kama alivyosema Mtume, imma hujjatun laka au alaika, Qur'ani inaweza ikakutetea siku ya Kiyama au ikaenda ikakukandamiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu itakutetea ikiwa umeifanyia kazi, itakukandamiza ikiwa hujaifanyia kazi, umekwenda kinyume nayo. Kwa hivyo mwanamke mwenye maadili mema anayefanyia kazi mafundisho ya Qur'ani, huyu ndiye anayezingatiwa kuwa ni mwanamke mwema, na huyu ndiye anayezingatiwa kuwa ana dini, hata kama pengine yeye anayejua ndani ya Qur'ani ni Suratul Fatiha na Suratul Ikhlas tu, madam ameshikamana na miongozo ya Qur'ani na Sunna, basi huyo ndiye mwanamke anayezingatiwa kuwa ana maadili na huyo ndiye anayezingatiwa kuwa ana dini. Ikitokea vinginevyo, basi huyo mwanamke hafai, otherwise awe apewe nasaha na hatimaye aweze kusimama kwenye mstari na katika njia iliyokuwa imenyoka. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia naye akawaelekeza wasimamizi wa mabinti zao, akasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, ikiwa atakujieni kijana ambaye anataka kumuoa binti yenu, kisha ninyi mkairidhia dini yake na tabia zake, fazawijuhu, basi huyo mpeni mke. Wa illa, vinginevyo, takun fitna wa fasadun ariyad, kama hamkumuozesha basi hakikisheni kuwa itapatikana fitna kubwa na ufisadi mkubwa katika jamii. Kumbe tunaotakiwa kuwaozesha mabinti zetu ni wale ambao wana tabia njema, wana maadili mazuri, wana dini. Tunapozungumzia dini na tabia njema kwa vijana wa kiume, si tu kwamba wanasali sala tano, japokuwa hiki nacho ni kigezo cha msingi, awe kijana anaswali sala tano, lakini asiwe tu anaswali sala tano tu, lakini kwenye muamala na watu tabia zake si nzuri. Tunakutana naye katika jamii, kijana huyu utakuta pengine anacheza kamari. Tunakutana naye katika jamii, kijana huyu pengine ana maneno machafu. Tunakutana naye katika jamii, kijana huyu pengine ni mlevi. Tunakutana naye katika jamii ana kila dosari, lakini ni swala tano tunaswali naye msikitini. Hapana, huyu hafai kupewa mke. Ikiwa binti yako ni multazima bidini, ameishika vizuri dini, ana tabia njema, ana haya mashaallah, lakini unaenda kumwozesha kwa kijana ambaye tabia zake ni chafu, basi hakikisha kuwa binti yako utakuwa naye vile vile umempoteza. Kwa hivyo hizi ni nasaha ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawaelekeza vijana wa kiume wanapotaka kuoa wachague mke wa aina gani. Lakini kijana wa kiume anapoenda kuchumbia, wanaelekezwa pia wasimamizi wa huyo binti wamwangalie huyo kijana anayekuja kumwoa naye ni kijana wa aina gani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.